Ni Jumapili ya kwanza ya mfungo wa siku 40 zilizotengwa kwa ajili ya kutukumbusha kuhusu toba kupitia YouTube channel ya KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Mbezi Beach. Hii ni salamu za Jumapili na jina langu ni Glory Titus. Karibu. Mtazamaji, kupitia salamu za Jumapili utapata nafasi ya kusikiliza mafundisho kwa ufupi kutoka kwa mhubiri wa siku. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki ibada hapa usharikani, utaweza kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Vile vile tutakuwa na maswali ya kuchangamshana na kujengana kiakili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili tuliojifunza somo linalosema au ujumbe unaosema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Kwa nyakati tulizo nazo au majira tulio nayo, kuna majaribu mengi ambayo watu wanakutana nayo, kuna vikwazo vingi ambavyo wanakutana navyo kwenye maisha, kuna mambo mazito magumu ambayo wanakutana nayo, lakini neno la Mungu linatufundisha kwamba tukimtegemea Yesu Kristo tunaweza tukayashinda majaribu yote, kwa sababu yeye alikutana na majaribu na akaweza kushinda. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, anatueleza vizuri namna ambavyo aliweza kukutana na majaribu mbalimbali, lakini Yesu aliyashinda hayo majaribu kupitia neno. Neno la Mungu linaweza kutuwezesha, linatupa nguvu ya kuyashinda majaribu ya kila namna au vikwazo vya kila namna. Kuna majaribu, watu wanajaribiwa kupitia chakula, watu wanajaribiwa kupitia kutaka kupata fedha. Unaweza ukaona tu hata hivi karibuni wakisema kijana amemuua mama yake kwa sababu ya kutamani kupata fedha, kama ambavyo Yesu alijaribiwa katika yale majaribu matatu, kwamba kwa habari ya chakula, kwa habari ya mali, na hata kwa upande wa neno la Mungu watu wanaweza wakakutana na majaribu. Wakikutana na watu ambao hawawezi kufundisha sawa sawa, wanaweza kuwapotosha kupitia neno lile lile la Mungu. Na ndipo tunatakiwa kuwa makini sana, kwamba tuwe makini kwa nyakati tulizo nazo, kwa sababu majaribu ni mengi na ambayo yanaweza yakamwangusha mtu kabisa, yakakuvuta kutoka kwenye imani ya kweli ya Yesu Kristo, yakakupeleka nje kabisa kwa sababu ya vitu vya dunia, mahitaji mbalimbali. Vijana wanakutana na majaribu, wazee wanakutana na majaribu, watu mbalimbali wanakutana na majaribu. Kwa hiyo ni vizuri kumtegemea Yesu, kumtazama Yesu kwa kila jambo, kumkabidhi mambo yako yote na kumtegemea yeye, kumtazamia yeye. Kwa uhakika unaweza ukapata ushindi mkubwa, na hata pale shetani atakapoinuka kwa hila mbalimbali za udanganyifu, unaweza ukawa na ushindi, kwa sababu ukiwa na neno la Kristo ndani, hilo neno litasema. Yaani kila kitakachoinuka lile neno linasema, kwa sababu liko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kuwa umeweza kujifunza kitu kupitia kile alichozungumza mwinjilisti. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia @KKKT usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @KKKT_Mbezi Beach. Hii ni salamu za Jumapili. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni salamu za Jumapili ambapo tunapata nafasi ya kujifunza kwa ufupi tu kile ambacho tumejifunza ibadani. Sasa tukaungane na waumini wenzetu kwenye kipengele cha salamu zenyewe za Jumapili. Nini maana ya Kwaresma?
Kama Mkristo, Kwaresma ni kipindi ambacho tunakuwa tunakumbuka Bwana Yesu. Biblia inasema alikwezwa na Roho ili ajaribiwe. Kwa hiyo tunakumbuka kujaribiwa, kuteswa, kufa hadi kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Naomba utume salamu kwa watu watatu ambao hukuwaona ibadani ama unatamani kuwaona wiki ijayo.
Salamu ya kwanza natuma kwa katibu wangu wa kwaya Ng'ondo Kaniki. Salamu ya pili kwa mwenyekiti wangu Ana Bura, Mungu amtie nguvu, Jumapili ijayo tuweze kuwa pamoja. Lakini pia salamu ya tatu natuma kwa mweka hazina wetu Sofia Lingo, tumemisi katika huduma.
Kwaresma ni kipindi ambacho tunakumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo, kipindi kile alivyokuwa anateswa.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao pengine hawajafika ama hujawaona tu katika ibada ya leo.
Napenda kutuma salamu kwa babangu mzazi anaitwa Abraham, yuko Mbeya. Wa pili mama yetu ambaye ameshindwa kufika leo, na ya tatu kwa na fellowship wote wa Paradiso B.
Kwaresma ni mfungo wa siku 40, ambayo huu mfungo una maana ya kwamba ni Wakristo wote ulimwenguni wanafunga siku 40 kwa ajili ya kumwomba Mungu toba. Ninapenda kutuma salamu kwa kaka yangu anaitwa Elnaza Mfinanga, yuko airport. Ningependa Jumapili ya wiki ijayo awasili hapa Mbezi Beach kwa ajili ya ibada inayoendelea mahali hapa, kwa ajili ya mafundisho mazuri ambayo tunayopata mahali hapa. Mwingine ni Baraka Mfinanga aliyeko Mbezi Beach, pia naye namwalika Jumapili ya wiki ijayo apate kufika mahali hapa ili kupokea ujumbe ambao Mungu anaotubariki kupitia watumishi wake mahali hapa.
Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Naamini ya kwamba umejifunza mengi, mbali na kwamba umeburudika, na tumefikia tamati wa kipindi cha leo kwenye salamu za Jumapili. Tukutane wiki ijayo siku ya Jumapili hapa hapa kwenye YouTube channel ya KKKT Usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus, endelea kuwa nasi.